Umeelewa?
Mimi nimekuelewa sana.
Wewe umeelewa. Wewe ulikuwa unafanya. Pale anapoanzisha mwanzishaji ambapo mko kimya, unayefanya ibada lazima yale anayoyatamka yawe yanasukumwa na uhitaji ulio nao, na wewe iweko namna ya kuyasindikiza hata kama hautamki, lakini anapoimba hakuna, na wewe tunakwenda Yesu Jehova Bwana hakuna
Haleluya.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yesu Bwana Ebeneza, Yesu wewe, haleluya, hakuna kama wewe, hakuna haleluya, hakuna Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani kwa wakati mwingi utaimba taratibu kama wale watu wanaendelea kufanya ibada pamoja na wewe, lakini kama wameshituka,
Hawakusapoti.
imba haraka haraka. Unajua hii, kuna wakati mwingine nasema mtu wa ngoma angekuwa anakuwa na akili, mtu wa ngoma anao uwezo wa kuseti wimbo, akajua kwa hii tempo tuliopo hii inaufanya wimbo usiwe na maana, aidha tuko spidi sana ama tuko taratibu sana.
Yeah.
Mwenye anayepiga ngoma kiujumla ndo anayeongoza kitu kiwe kizuri kwa namna gani. Sasa ile watoto wangu hawana uwezo nayo. Unayeanzisha ndo unayetakiwa ujue hapa tuko kwenye tempo gani.
Naam.
Ukienda studio, kama unataka nyimbo zikae vizuri, hautaimbia kwenye tempo yoyote unayoikuta. Lazima uangalie wakati mwingine ukiona unaimba kwa tempo fulani wimbo ukae vizuri, mwambie producer, hebu kabla sijaenda mbali, ongeza speed ya wimbo, au punguza speed, au badilisha key. Kwa msiofahamu studio, unapoimba sauti fulani unakuta zinakuwa mbaya au unashindwa kuimba kabla hujafika mbali.
Na kukaba.
Vinawezekana pale alipopigia mziki mwambie hebu shusha kidogo key au pandisha kidogo. Au naimba wimbo unakuta auwe mtamu ulivyokuwa umetaka. Kumbuka inawezekana ulivyokuwa unaimba au ulivyoimbwa mahali uliposikia ulikuwa speed kidogo au ulikuwa taratibu, mwambie punguza.
Naam.
Sasa hicho ndo kinachofanyika kanisani. Kwa bahati mbaya tunavyoimba bila vyombo, tukiongozwa kupiga na makofi na mtu asiyejua tempo ni nini, basi ndio maana muimbaji muda mrefu. Lakini wimbo bila vyombo ukawakuta wanaofanya ibada wanakesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina naambia mimi mtu mwingine, unapoitikia kwenye maiki, manage sana mwanzishaji ameanzia kwenye tempo gani. Akiimba hakuna Mungu, yaani na wewe itikia hivyo, usianze na wewe ya kwako. Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Ukiimbia maiki unawaongoza wote waimbe hivyo. Au ukijua sauti yako iko juu sana, Wewe jua ndo unayeongoza watu wote waimbe hivyo. Kwa lazima uitikie kwa namna itakayo. Unaweza usibadilisha haraka haraka tempo, lakini unaibadilisha taratibu. Hata ngoma anaanza kuiseti taratibu, maadamu anasikia ngoma lake inalia haraka haraka, anaanza kuiseti, anajua kabisa hapa naongeza, wanabadilika, wanabadilika, mwisho wanakaa kwenye tempo ya aina fulani, au hapa anaanza kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaweza kaambiwa na mtu anayeimba, hebu hapo changamke kidogo. Wakati mwingine tu anamuonyesha tu kwa ishara, fuata hapa, fuata hapa. Hiyo hata kama bado tuko gizani hapa, hiyo inatokea, unajaribu jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudi kwenye maelezo kidogo. Tutapitaje hapa?